Enjoy.
Eh bwana Jango, mambo vipi mzee?
Bwana ni njema sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana uongozi wa Inspire.
Sasa I say, yani da.
Vitu hivi vitamu unatakiwa uje mapema mapema bwana, kwa sababu vitu vitamu kama hivi.
Mimi ile biti mimi nimependa hilo biti, limenikumbusha enzi za ujana wangu. Tililili ni la wapi ile? Naomba uniambie mwenyewe.
Tin, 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 tin.
Hii biti ya bwana mmoja anaitwa Nas.
Nasi
Nasi huyo
Ah,
Skoba.
mzungu.
umefanana na wimbo fulani wa kizamani kule duniani.
Eh, si ndio Nasi ni
Ndio ule.
Nasi
mzungu huyo?
Ah, mimi jina lilikuwa
Ni mwana hip hop
Huko
sijui.
fulani.
mbele.
amefanya ambayo sample sio?
Ni mwana hip hop fulani ambaye tengeneza hip hop moja nzuri, afu video yake akafanya kama maigizo ya Yesu jinsi alivyopigwa msalabani.
Kali eh. Yes. Eh.
Kwa hiyo na mimi nikaipenda nikaifanyia kitu kama hichi hapa.
Kali sana.
Safi sana. Safi sana, umetisha mzee.
Mm.
Yeah.
Imekaa vizuri, imesimama.
Na idea ya kuandika hii juu na chini kuzimu ulipotea wapi?
Idea hii imepatikana kutokana na mafundisho ambayo tunapata kanisani kwetu kwa kiongozi wetu Dr.
Mm.
Bishop Joseph Gwajima.
Mm.
Mafundisho ambayo anatupatia sisi kanisani, anatufundisha mambo ambayo ni mapenzi na Mungu na maisha ambayo ni mapenzi na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio imepatikana hii idea, vitu ambavyo anatufundisha sisi tunakuwa tuna note kichwani, baadaye tunatengeneza, tunafanyia kazi.
Mm.
Ndio maana leo imepatikana hii nyimbo ya Chini Kuzimu
Mm. Mm.
Juu mbinguni.
inayozungumzia kwamba maisha, inayozungumzia maisha ya shetani kule chini kuzimu, jinsi anavyorubuni binadamu kutenda mambo yasiyo mapenzi na Mungu.
Mm. Mm.
Ndio ipo kama hivi.
Niliona kwenye Instagram page yako ulikuwa uki freestyle, kulikuwa na biti moja hivi ukapita nayo freestyle.
Yes.
Sikumbuki ile biti, lakini biti fulani hivi, sio biti ngumu, biti zako naziona sio zile ngumu, lakini biti fulani hivi ambazo yani zina vibe. Ushafikiria kutoa ngoma kwenye biti ngumu?
Kwenye biti ngumu uwezo huo ninao na nyimbo tayari zipo, ila bado sijafikia hatua za kuzisendi ili zitoke.
Mm.
Yeah, kwa sababu unapoingia kwenye muziki unatakiwa unajipanga, una spare.
Mm.
Unapofikia hatua ya kuachia nyimbo, wakati huu umeachia Chini Kuzimu, wakati mwingine unaachia kitu kingine.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo zipo, bado kuzitoa tu.
Okay, baada ya project hii ya Chini Kuzimu kuna project gani ambayo inafuatia?
Project inayofuata kuna nyimbo inaitwa Bomu.
Bomb. Mhm. Do.
Hiyo nyimbo ya Bomu yani utakuwa ujiulize kwamba ni kwa mfano hii hapa, hii ni gospel hip hop.
Mm.
Nyimbo inaitwa Chini Kuzimu.
Mm.
Sasa kuna gospel hip hop nyingine inayokuja inaitwa Bomu.
Mm.
Kwa hiyo sasa kuna mawakala, madhabahu za kishetani, kuna watu ambao ni maadui zako, kuna watu ambao wana mipango mibaya na nchi yetu, kuna watu ambao wana mipango mibaya na dunia hii.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wote ninawatumia bomu.
Unalipua. Na bomu linalipua kwa mara moja yani.
Nalipua kabisa. Nalipua kila kitu kinasambaratika kama ambavyo tumeweza kuisambaratisha corona.
Okay.
Yes. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo inakuja bomu baada ya project hii inakuja ngoma inaitwa Bomu.
Oh. Okay, tutarajie lini sasa hivi?
Hii tutarajie ndani ya nadhani mwezi, ndani ya mwezi, mwisho wa mwezi huu nadhani nyimbo itakuwa tayari.
Okay. Na inatoka na video au inatangulia audio?
Itatangulia audio afu video zitakuja pia.
Okay. Na hii ulishaifanyia video?
Hii nyimbo sijafanyia video zaidi ya ni kama nimesample baadhi ya clip nikaitengeneza ambazo ukiziangalia zitakuonyesha kabisa kama Chini Kuzimu ni sehemu ambayo sio salama.
Mm. Yeah, I mean umezungumzia, umefanya cover ambayo inazungumzia content ya wimbo.
Ambao ukiangalia itakuonyesha kwamba Chini Kuzimu sio mahali sahihi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Labda mimi swali langu kwake, kuna waimbaji wengi sana wa muziki wa dunia hii, hasa waimbaji wa hip hop wanachukuliwa kwamba ni nyimbo ambazo za kihuni huni, lakini wameingiza kwenye gospel. Kwenye jamii wameipokeaje mpaka sasa hivi?
I say nyimbo hii kwenye jamii wameipokea vizuri sana kwa sababu tukisema wote tuimbe ina maana sasa muziki wetu, kuna vijana wetu ambao wamepotea mtaani, wanamjua Mungu au pengine hawamjui Mungu, lakini hawapo kwenye mambo ambayo ni mapenzi na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa unapoimba nyimbo unatakiwa ufocus uweze kukamata watu ambao hawamjui Mungu waweze kumjua Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nimekuja na staili hii hapa ili niweze kukamata vijana kwa sana waweze kutambua kitu, waweze kumtambua Mungu wa kweli, Mungu wa juu mbinguni.
Mm. Mm.
Wakiweza kufanikiwa hilo, na imani wataweza kumtambua Mungu wa kweli.
Okay.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Na production yake imefanyika labda studio zipi au producer?
Hii nyimbo imetengenezwa chini ya producer HP. HP producer moja mzuri sana, anafanya muziki, anatengeneza vitu vizuri.
Mm.
Yeah, yeye ndio ametengeneza ngoma, anapatikana Magomeni pale, Magomeni Makuti.
Mm. Okay.
Yeah.
Na ushawahi kufikiria kufanya featuring na mwimbaji ambaye hafanyi hip hop, tunazungumzia waimbaji?
Yes, nishai kufikiria na tayari nipo kwenye mipango ya kutengeneza nyimbo na wasanii ambao wanaimba. Nadhani nitatengeneza nyimbo, hamna kitu kitakachoharibika kitakachoshindikana. Yeah.
Okay. Na swala la album hauna wewe ndo wale wa moja moja?
Hapana. Mpaka sasa hivi nipo na nyimbo 12. Sema sijafika, sio wakati wa kutoa album sasa. Ila ukifika wakati wa kutoa album nitatoa album. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ina maana nina nyimbo ambayo ninaweza nikatoa album.
Na zaidi na zinabaki nyingine.
Kwa hiyo ni wakati wa kutoa nyimbo kwanza kwa sababu ni upcoming ambaye inakuja vizuri, msanii ambaye ananyanyuka. Kwa hiyo kuna vitu
Kuna vitu
Umenielewa maana? Ni msanii ambaye inakuja nanyanyuka, kwa hiyo na imani nitafanya vizuri.
Nakuelewa.
Siwezi nikasema nitoe album baadhi ya nyimbo zangu hazijafika sehemu ambayo inastahili ifike.
Okay.
Yeah.
Umeamua kufanya gospel hip hop. Unadhani gospel hip hop jinsi unavyoiangalia inapokelewa vipi katika soko la Injili?
Mimi nadhani kikubwa ni mziki mzuri. Ukiweza kufanya mziki mzuri lazima utapokelewa. Hauwezi ukaacha kupokelewa. Pia we mwenyewe uwe ni mtu ambaye ni msafi.
Ndio.
Naposema mtu msafi nadhani washabiki wananielewa kitu ambacho nakizungumzia. Ukiwa msafi wa matendo, msafi wa mashairi, tengeneza vitu ambavyo vinafundisha, ambavyo vinafunza, ukisikiza mtu unakuwa unajifunza. Kwa hiyo na nyimbo ikiwa nzuri pia ina maana itafika sehemu ambayo nzuri na itakuvusha hatua.
Nikuulize swali moja tu la kiuchokozi.
Yes.
Niliona ulikuwa ukiperform kwenye harusi na nilimuona mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima alikuwa akicheza.
Yes. Yes.
Gwajima anauchukulia vipi mziki wako?
Askofu Dr. Bishop Gwajima, mziki wetu wa hip hop, mimi nadhani kitanzania hii yeye ndo anasupport asilimia kubwa.
Okay.
Kwa hiyo hata makanisani pia sisi tunafanya gospel hip hop na watu wanatupokea vizuri. Yeah, na amani kwa hivyo.
Okay.
Yeah.